Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo imefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Afrika ya Kati, ukiwa huu ni mchezo wa kimataifa kirafiki uliopo katika kalenda ya FIFA. Baada ya mchezo kumalizika, tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha Kim Poulsen, kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Ana nini cha kuzungumzia kuhusiana na tathmini na michezo hii ambayo anaitumia kwa ajili ya maandalizi ya kuwania kufuzu CHAN na kufuzu AFCON? Central Africa leo walikuwa wageni wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa kimataifa ya kirafiki uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri upande wao na kujikuta wakipoteza kwa kufungwa magoli 3-1. Baada ya mchezo, kocha wao mkuu amezungumza na waandishi wa habari na kutoa tathmini yake ya mchezo kwa namna ambavyo ameuona.
What is your tactical opinion?
It's a football game. The first goal we concede, it's a clear mistake of our goalkeeper. That's why he put us in a bad situation that we have to run after the score. And then, yeah, we arrived. I think we were better in the first half. We should have scored in the first half to arrive at the resting time with the draw. And then, yeah, we tried to make some change and to score early in the second half. Then we concede the second. We came back for the 2-1, and then at the end, I think we were close to the 2-2, but at the end we conceded another goal that put me very angry at the end because we don't have to concede this goal in the extra time. But it's okay. It's a lose. We are here to work. Tanzanian Football Federation, they put us three players out before the game for some stupid regulations, I don't know. And then we play with 13 people because the referee were clear on the other side. Then when we put everything on this way, I think the defeat is clear.
Questions?